Baraza la madiwani wa halmashauri ya Manispaa ya Morogoro limeingia katika malumbano kutokana na baadhi ya madiwani kutoridhishwa na wenzao waliojimilikisha maeneo ya kibiashara yasiyo rasmi kikiwemo kituo cha kuoshea magari barabara ya Mei Mosi eneo la Msamvu. Baadhi ya madiwani hao wakizungumza wakati wa kikao cha kawaida cha baraza hilo wamesema kumekuwa na ukiukwaji wa maagizo mbalimbali yanayotolewa na viongozi na hayatekelezwi, huku wakitoa lawama kwa mkurugenzi John Mgagula na Meya Pasco Kihanga kwa kuonyesha kuyanyamazia maagizo hayo. Diwani wa kata ya Mafiga, Spea Kamonya, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya huduma za jamii, ndiye aliyeibua sakata la kutoondolewa kwa kituo cha kuoshea magari kilichopo ndani ya hifadhi ya barabara mpya Mei Mosi eneo la Msamvu inayoanzia kata ya Kilakala mpaka kata ya Mafika kuwa kimejengwa kinyume cha sheria.
Nitakuwa diwani wa kwanza. Kama nitakuwa nimepotewa vibaya, najiuzuru diwani wangu ili kupisha kashfa nzito ambayo inataka kutafuna sisi waheshimiwa madiwani. Na naomba nilishawishi baraza hili, kaoshi iliyojengwa barabarani pale kwa msimamo wa serikali, eneo la Msamvu, kituo cha polisi kwenye barabara yetu mpya ya kisasa kabisa, iondolewe haraka sana.
Diwani tunaopotosha wasomi kwa sababu sio wa kweli. Haingii akilini kwamba mtu anajenga katikati ya mji, meya unapita hapo hapo huulizi, alafu kesho unamwambia mkuu wa mkoa aunde tume. Mkuu wa mkoa huyo unagombea naye ujumbe wa neki, huoni kwamba unatia fitina hapo ili ashindwe? Yuko wapi mtu wa TAKUKURU hapa? Kwa sababu sio hisani, lazima ahudhurie kikao hiki. Tena ameagiza waziri.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi Manispaa ya Morogoro Michael Aluse ameahidi kufuatilia swala hilo.
Baraza lako tukufu kwamba sisi tutaendelea kufuatilia tupate ripoti ile ya kamati ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alafu tufanyie kazi kile ambacho kimekusudiwa kulingana na matakwa ya wananchi wa manispaa yetu. Asante.
Huku meya wa Manispaa ya Morogoro Pasco Kihanga akiwataka madiwani kuwa na subira.
Kama alivyoshauri mtaalamu kwamba tusubiri, na mwenyewe amesema atafuatilia ili aone ile tume imetoa majibu yepi ili utekelezaji uanze.
Agosti 28 mwaka huu, katika kikao cha baraza la madiwani wa Manispaa ya Morogoro, mkuu wa wilaya hiyo Regina Chonjo aliagiza kuondolewa kwa vituo vyote vya kuoshea magari vilivyojengwa katika maeneo yasiyo rasmi kikiwemo kituo hicho.